Kwa maarifa, wanafanya kwa akili. Sasa sisi Wakristo huku tuko hapo, Mungu tuletee, na Mungu haletagi, na mimi nampenda sana Mungu. Angekuwa anatuletea tungekuwa mazezeta mno. Hata alipomwambia Musa ajenge hema, alimletea vifaa vya kujengea? Eh?
Hapana.
Mwangalie jirani yako, mwambie Musa hakupewa vifaa vya kujengea. Mungu alimwambia Musa, unajenga hema. Na unapojenga hema, cha kufanya cha kwanza, moja, hema liwe na hiki, liwe na hiki, liwe na dhahabu, liwe na silver, liwe na naivera ya kitani safi, liwe na nini, yaani akampangia liwe na shaba, liwe na mbao za mti wa mshita, vyote vya bei, sio vya hela ya kitoto. Kwa mfano kama hapo waambiwa unatakiwa uweke mbao ya mkongo, ndio ziwe madhabahu za mbao ya mkongo. Futi moja mbao ya mkongo ni karibu shilingi 30,000 au mbao ya mninga. Yote inataka nini? Hela. Mungu anamwambia Musa kanitengenezee hema la namna hii. Anataka dhahabu. Unajua gramu moja ya dhahabu ni shilingi ngapi wewe? Si hela nyingi. Sasa Mungu anamaliza kumpa ramani yote ya kutengeneza hema, alafu anamwambiaje? Nenda kawaambie watu wakupe hela. Kwani Mungu asimpe na dhahabu, asimpe na kila kitu? Alijua katika ulimwengu wa mbingu na nchi alishaumba dhahabu zipo, kila kitu kipo, wakachimbe. Kama ni miti waende wakakate mbao wachane. Kama ni shaba waende wakafue shaba, wachome mawe mpaka wapate nini? Lakini anakuambia Mungu ni mzuri sana. Hapendi watu wake wawe magazeti. Akawaambia waende. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa umefanya maombi ya kutosha kwa habari ya kufanikiwa kwako, alafu Mungu anakuambia sawa, ramani ya kupata iko hivi, utakuwa bilionea, anakuonyesha mwisho, alafu hapa katikati hakuonyesha chochote. Nini? Kafanye kazi utafika. Wanaomba bilionea ambao hauna kazi, hautatokea mwanangu. Haleluya.
Amen.
Na hii nakwambia ukweli mtupu usio na mawaa. Ukweli wa upendo katika Mungu. Siko hapa nikupoteze akili yako, niko hapa niifungue akili yako. Mchungaji anazungumza habari ya kibubu hapa, ni umaskini tunatutesa hapa, hamna kila kitu. Tuvibubu tu. Lakini watu ambao wangekuwa wanafanya kazi zao, anasema mchungaji kwenye bajeti, nilikuwa naangalia siku moja jamaa fulani wana harambee mahali fulani Dar es Salaam huko. Wana harambee. Jamaa mmoja asema mimi kwenye hizo hela zilizobakia nitachangia milioni 500. Huyo anahitaji kibubu. Kuna kibubu cha kutosha milioni 500. Yeah. Kuna nguvu inahitajika. Nayo ni nguvu ya kufanya kazi. Katika hizo nguvu zimegawanyika makundi manne. Naomba nikusaidie hayo makundi alafu nikuache. Mimi sitaki nikuambie mengi maana hata